Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamu alayhi, tuliweza kuangazia darsa iliyotangulia jinsi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alivyovamiwa na Quraish baada ya sahaba ambao walioambiwa wasishuke chini ya jabali, walivunja amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, yakatokezea yaliyotokezea. Darsa hii ya leo na ya kesho kidogo ni darsa ambayo ni nzito kwa yale ambayo yaliyojiri katika vita vya Uhud. Tumezungumzia vita vya Uhud, lakini hizi siku mbili, darsa ya leo na ya kesho, ndo utajua kiini cha vita vya Uhud. Ama leo tutaendelea pale tulipokwamia. Turudi nyuma kidogo, tuangalie kwa nini Mtume alivamiwa na kulikuwa na watu wengi. Sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuvamiwa ni sababu nyingi, na sababu kuu ni kwamba Quraish walirudi katika mapambano. Darsa iliyotangulia tulisema vita vya Badr vita vya Uhud vilipoanza, Waislamu wakashinda, Quraish wakakimbia. Lakini baadaye Quraish wakarudi chini ya uongozi. Kuna sababu mbili Quraish walirudi. Sababu ya kwanza ni Khalid ibn al-Walid, sababu ya pili ni Shaitan, na zote tutaangazia. Waislamu waliposhinda, kila mmoja alipewa sehemu wachunge, na kuna wengine walikuwa wamepewa sehemu juu ya jabali ndogo, na wale walikuwa ni watu 50, walikuwa lengo lao ni kurusha mishale kwa wale ambao watakaokuja kwa upande wa chini kwa nyuma. Lakini Waislamu waliposhinda na watu wakaanza kuchukua ngawira waliokuwa chini, wale 50 waliokuwa pale juu, baadhi yao tamaa ikawaingia, kama tulivyotaja katika darsa iliyopita, minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Baadhi yenu kuna wale ambao wanaotanguliza dunia na baadhi yenu kuna wale ambao wanaotanguliza akhira. Sasa kwa sababu ya fakri na haja ambao masahaba walikuwa nao na njaa, walipoona wenzao wanachukua ngawira na amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wasishuke kutoka hiyo jabali ndogo, sawaan washinde ama washindwe. Baadhi yao wakapata tamaa, wakasema tushashinda vita, twendeni na sisi, kila mmoja anachukua na sisi pale tupate kuokota. Mmoja anamwona mwingine anachukua farasi, mwingine anachukua upanga, mwingine anachukua pochi la pesa, mwingine mwenye kuchukua vile, mwingine mwenye kuchukua dir'i. Sasa wasema kila kitu itamalizwa, sisi tumbakia hapa juu. Wakaamua kushuka, lakini walikumbushwa, wakaambiwa, nyinyi simuliambiwa tukishinda tukishindwa tusishuke? Wengine wasema hiyo amri ishapita kwa sababu vita vishaisha. Wakashuka. Sababu ya kwanza ya Waislamu kushindwa, au sababu ya kwanza afwan, ya Quraish kurudi nyuma ilipatikana hapa. Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu, kabla hajakuwa Mwislamu, jeshi la Quraish walikuwa ni watu 3,000 na walikuwa na farasi 300, na juu yake walikuwa na watu wenye upanga juu ya hizo farasi 300, na mwenye kuongoza kundi la mafarasi si mwingine ni Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu, kabla hajasilimu. Alipoona kwamba kuna pengo na wamepungua, akasema sasa twendeni. Wakirusha mishale, hata kama watawagonga wengine, kuna wengine watawafikia kabla hawajagongwa ama hawajadungwa kwa mishale. Wakalenga, na hapo vurugu ikapatikana.
Na katika vurugu iliyopatikana watu 40 walienda zao wakabakia 10, na miongoni mwa watu waliobakia pale si mwingine ni Anas ibn Nadhir radhiyallahu anhu. Anas ibn Nadhir ni uncle, ni am wa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, na alikuwa ni mwenye kudumu katika hali kama hiyo, na tutamwangazia yeye na baadhi ya masahaba namna walidumu wala hawakukimbia. Lakini nataka nitaje sababu ya pili ya Quraysh kurudi. Ulama wanasema sababu ya pili ya Quraysh kurudi katika wanja, walikuwa washakimbia, walikuwa ni farasi 300 wamekuja, na wale wengine 2700 pia wakarudi. Nini kilichowarudisha na wao? Hadithi iko katika Sahihi al-Bukhari, asema Umm al-Mu'minin Aisha radhiyallahu anha qalat lamma kana yawm Uhud huzima al-mushrikun, ilipokuwa siku ya Uhud mushrikin walishindwa na kumalizwa. Fasarakha Iblisu la'anahu Allah, Iblis akaanza kupiga fujo. Iblis alihudhuria kama alivyohudhuria vita vya Badr, alihudhuria katika vita vya Uhud. Na huyu ndo Iblis ambaye alikuwa toka Nabillahi Adam, Mwenyezi Mungu alipomwambia ukhruj innaka rajim, alipoambiwa wa inna alayka la'nati ila yaumiddin, akaomba akasema rabbi andhirni ila yaumi yub'athun. Iblis akasema na kuomba kitu kimoja ya Rabb, mimi nibakie mpaka siku ya Kiyama. Watu wanapokufa waende wao, lakini mimi nibakie. Allah akamwambia innaka minal mundharin, wewe utakuwa ni wenye kubakia ila yaumi maalum, mpaka siku ambayo mauti itakufikia. Yule Iblis aliyemdanganya baba yetu Adam alihudhuria vita vya Badr na akahudhuria vita vya Uhud, na akaanza kupiga fujo alipoona mushrikini wanakimbia na Khalid ibn al-Walid amerudi, akataka kuwaita wale warudi pia wao. Fasarakha, akawa ni mwenye kunyanyua sauti yake kwa sauti ya juu, akawaambia ay ibadallah, enyi waja wa Mungu, ukhrakum, rudini nyuma, musiwe ni wenye kukimbia. Akawaambia chungeni nyuma huko. Maashara almuslimin, farajaat ulahum, kuanzia mwanzo mpaka mwisho wakarudi wote, wakarudi wote, kwa sababu wameona Waislamu wanaanza kupigwa vita na wanashindwa sasa. Baada wao kushinda, jeshi la watu 3,000 wakarudi, japokuwa baadhi yao walipouawa walikimbia. Hata tukisema waliuawa 500, 2500 walirudi nyuma, na Waislamu hawana habari. Waliokuwa juu ya jabali walimalizwa wale 10. Sasa waliobakia ni wale ambao wako chini, na kila na watu wamerusha mishale yao na upanga, kila mmoja na nyakura mali ambazo Quraysh wameacha. Ghafla Waislamu wanaona kwamba wanaanza kupigwa na kukatwa katwa. Hii ikaleta faudha, na katika faudha iliyoleta taswira hii ulama wanatupatia, Waislamu wakaanza kuogopa na kukimbia, na hawaelewi, wanajua vita vimeisha na juu yake washashinda na juu yake Quraysh washakimbia. They can't understand, wanashindwa kufahamu sasa hivi vita vimetoka wapi. Alafu chenye kuwastaajabisha Ni kwamba ni Waislamu peke yao ndo wanauawa. Ikaleta confusion ya hali ya juu. Jambo hili ulama wakatoa taswira namna vile ilivyokuwa. Ulama wanasema hali kama hiyo, nidhamu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka ya watu kupigana katika saf, katika njia ya marsus, watu kuwa ni wenye kupambana na wao, nidhamu waliowekewa wakawa ni wenye kuacha. Baada wao kushinda, ikawa ile nidhamu imekosekana na faudha imekosekana. Faudha yenyewe ni kwamba huyu mwenye kukimbia kulia, kushoto, Waislamu wakiwa walikuwa pamoja, mmoja anaenda huku, mmoja anaenda kule, hawajui wakutane wapi, hawajui waanzie wapi. Ikaleta confusion ya hali ya juu. Katika hali kama hiyo, bali kila mmoja akaanza kuchukua upanga na kuangalia nani yuko, wakaanza bali wakawaua Waislamu wenzao bila kujua. Sasa mtu achukua upanga asema huyu ataka kuniua, anamua, hajui kama ni Mwislamu ama si Mwislamu. Kwa bahati mbaya, baadhi ya wasahabi wawili wakauawa, na mmoja aliuliwa na mushrikin na mwingine akauawa na Waislamu wenzao, wakifikiria huyu ni katika yule ambaye anayekuja kutuvamia. Nidhamu ilipokosekana na faudha ilipotokezea, na katika faudha iliyotokezea Waislamu wakawa ni wenye kupambana, lakini hakuna njia. Huyu anapigana kivyake kule, yule kivyake, huyu akimbia, hakuna plan. Na plan waliowekewa na Mtume SAW sallam ikawa sasa hakuna mtu yafuata. Kwa nini? Kwa sababu wanajua vita vimeisha. Katika hali kama hiyo, Waislamu wakamuua babake Al-Hudhaifa ibn al-Yamani radhiyallahu anhu. Hudhaifa akaona babake anauawa na Waislamu, akawaambia, jamani, huyu ni babangu, si maadui, si miongoni mwa adui. Lakini hawakumjua kwa sababu mwanzo wa vita ilipoanza, babake Hudhaifa ibn al-Yamani radhiyallahu anhu alikuwa ni mtu mzima, yeye na mwenzake ambaye ni mtu mzima pia. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwapatia kazi, akawaambia, nyinyi bakieni, angalieni hawa watoto na wanawake. Ilivyopokewa katika Hakim, ilivyopokewa na Imam al-Hakim na akatusimulia katika al-Mustadrak, asema lamma kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ila al-Uhud kana al-Yamanu walidu Hudhaifa wa Thabit ibn Waqsh shaykhayn kabirayn fatarakahuma Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma'a an-nisa'i was-sibyan. Walikuwa ni watu wawili watu wazima, ilikuwa umri imewafikia. Katika hali kama hiyo, na wamekuja katika mapambano, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaacha, akamwambia mwangalieni watoto na wanawake. Mmoja akamwambia mwenzake, afala na'khudha asyafana thumma nalhaqu bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam la'alla Allah yarzuquna shahadatan ma'a rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Wakasema, kwa nini tubakie hapa? Kwa nini tubakie huku tulipobakia katika Madina? Waliachwa nyuma. Wacha sisi twende kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na tukifa tutaingia janna, tupote shahada fi sabilillah. Wakaamua kwenda, lakini katika kundi ya jeshi ya kwanza walipoenda walikuwa si miongoni mwao. Ndio maana confusion ikatokezea. Fa akhadha asyafahuma, wakachukua kila mmoja akachukua upanga wake. Thumma kharaja, wakatoka wao wawili. Hatta dakhala fi nnasi, wakaingia miongoni mwa watu.
Walam yu'lam bihima, na watu walikuwa hawawajui hawa wawili nkina nani. Fa amma Thabit ibn Waqsh faqatalahu almushrikun, Thabit alipata shahada fi sabilillah, akauawa na aliuliwa na mushrikin. Wa amma al-Yamanu wa huwa Husail ibn Jabir walidu Hudhaifa al-Yamani radhiyallahu anhu fakhtalafat alayhi asyafu almuslimin, yeye aliuawa na upanga wa Waislamu. Faqataluhu wala ya'rifunahu. Qala Hudhaifa, abi abi, huyo ni babangu, huyo ni babangu. Lakini kila mmoja alikuwa shampiga kwa upanga. Faqalu, baadaye wakaja wakamwambia, wallahi ma arafnahu wa sadaqu, wakasema wallahi hatukujua kama ni babako. Panic na confusion ilivyotokezea mpaka Hudhaifa ibn al-Yamani babake al-Yamani ameuawa na ameuliwa na Waislamu. Kila mmoja anakimbia huku na kule, lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akawa amebakia pale pale, mwenye kuingia kulia, mwenye kwenda kushoto, lakini Rasul sallallahu alaihi wasallam alibakia pale pale, kama vile Jabal Uhud ilisimama pale pale, hakutoka pale alipo, salawatu rabbi wasalamu alayhi. Walam yufariq makanahu. Ulama wanasema wa amma ar-rasul sallallahu alayhi wasallam faqad thabata fi sahati al-ma'raka thabata al-jibali ar-rasiyat, alidumu akasimama miguu yake, hakupeleka huku na kule, kama vile watu wanavyoenda jihad wakisema wathabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Miguu yake ilibakia pale pale, kama vile Jabal Uhud haikuenda huku na kule, he didn't move left or right, alibakia pale pale akitoa upanga akipambana nao. Al-Miqdad ibn Amr radhiyallahu anhu asema fawalladhi ba'athahu bilhaq, na apa kwa Allah ambaye alimtuma mtume wetu kwa dini ya haki, ma zalat qadamuhu shibran wahidan an mawqifihi wa innahu la fi wajhi al-adu. Asema miguu ya mtume sallallahu alayhi wasallam hata kuchukua shibr. Shibr ni hii, huyu huitwa shibr na hii huitwa dhiraa. Distance ya mkono hata he didn't move. Wa huwa fi wajhi al-adu, na ili hali maadui wamemwelekea kwa uso wake. Katika hali kama hiyo ikawa mtume sallallahu alayhi wasallam ametoa upanga na pambana nao, wakaanza kumzunguka Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na Waislamu wakapata hofu walipoona watu wanakuja wengi na wao wako wachache. Katika hali kama hiyo wakaja nyuma ya mtume sallallahu alayhi wasallam, mtume ndio yopigana. Baadhi yao wakasema tuliogopa tukaja kwa mtume, mtume ndio yatu protect na yuwapiga kwa upanga, salawatu rabbi wa salamu alayhi. Hadithi iliyopokewa katika Musnad Imam Ahmad akieleza hali ya mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pindi vita inapozidi, Ali ambaye anajulikana kwa ushujaa wake asema, Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu annahu qala kunna idha ihmarra al-ba's wa laqiya al-qawm al-qawm ittaqayna bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fama yakunu minna ahadun adna ila alqawmi minhu. Asema vita vinapokuwa zimepamba moto, walaqiya alqawm alqawm, na watu kwa watu wakakutana, mambo yanapozidi, asema sisi masahaba tulikuwa tukija nyuma ya mtume sallallahu alayhi wasallam atulinde, saa zingine hofu ikitupata, lakini yeye alikuwa hatikisiki. Hali ilipokuwa hivyo na mtume sallallahu alayhi wasallam aona masahaba wanakimbia na anaona wengine wakifuatwa wakikatwa vichwa, katika hali kama hiyo mtume sallallahu alayhi wasallam akanyanyua sauti akasema, ilayya ibadallah, ilayya ibadallah, njoni nyuma yangu, Njoni nyumba yangu, sallallahu alayhi wasallam. Lakini Mtume kusema hivyo ikaleta shida nyingine. Shida gani? Shida ya kwamba waliposikia sauti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mushrikin wengi wao waliacha kuwapiga Waislamu, kila mmoja akaenda, wakawa wengi kwa sababu ya sauti Mtume, wakaacha wanaofanya mushrikin wote wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakitaka kumuua. Idadi ikawa ni kubwa zaidi. Sasa ni fitna. Kuna watu wawili walipambana baada ya vita, baada ya jeshi kurudi ya Quraish, hawakutoka pale, wakawa wao ndo wenye kupambana na Quraish waliporudi mara ya pili. Hawa watu wawili, wa kwanza ni Mus'ab ibn Umair na wa pili ni Hamza ibn Abdul Muttalib. Hamza ibn Abdul Muttalib ilivyopokewa katika Sahih al-Bukhari, Wahshi qatilu Hamza, Wahshi ibn Harb, ni yeye ndo aliyemua Hamza, na yeye mwenyewe atueleza namna Hamza alivyokuwa baada ya jeshi kurudi mara ya pili, kama ilivyopokewa katika Sahih al-Bukhari, asema Wahshi ibn Harb, kuntu ghulaman li Jubair ibn Mut'im, mimi nilikuwa ni slave boy, nilikuwa ni kijana wa kazi na ni mtumwa wa Jubair ibn Mut'im. Faqala li, asema Jubair akaniambia, inna Hamza qatala ammi, Hamza amemua ammi yangu. Jubair aniambia Hamza qatala ammi, inna Hamza qatala ammi Tu'aymah ibn Uday bi Badr. Katika vita vya Badr Hamza alimua ammi yangu Tu'aymah ibn Adi. Kisha akanipa challenge mimi, akaniambia mimi Wahshi ibn Harb, fa in qatalta Hamzata bi'ammi fa anta hur. Akamwambia ukinifanyia kitu kimoja na mimi nitakupatia zawadi. Wataka nikufanye nini? Nataka ulipize kisasi ya ammi yangu Tu'aymah ibn Adi, aliuawa na Hamza, na mimi nataka umuue Hamza katika vita hivi. Na ukinifanyia hiyo favor, ukinifanyia ihsani hiyo, na mimi nitakuachilia huru, you'll be a free man, hautakuwa slave, hautakuwa mtumwa kama vile Bilal alivyokuwa mtumwa. Wahshi akasema fakharajtu ma'a an-nasi ila alqital, nikaenda katika vita vya Uhud kwenda kupigana. Wa kuntu rajulan habashiyan aqdhifu bilharbati qadhfa alhabashati, asema na mimi nilikuwa ni mtu wa Kihabashi. Habashi ni Muethiopia. Aqdhifu bilharbati qadhfa alhabasha, asema na nikirusha na nikienda kupigana ninaleta tactics ambazo zinajulikana kule Habasha, na nikirusha mkuki, asema falam qallama ukhti'u biha shay'a, na nikirusha mkuki huwa sikosei, mimi ni sharp shooter, nikirusha mkuki inaingia pale nilipokusudia. Asema ilipofika siku ya Uhud, fakharajtu yawma idh, nikaja siku hiyo, ma uridu an aqtula ahada, nikaja katika vita vya Uhud, mapambano ya Uhud, sikutaka kupigana na mtu yeyote, wala uqatiluhu illa Hamza, sitaki vita na mtu yote, mimi hamu yangu niwe free man, na hii nitapata nikimua Hamza. Nilienda pale na mission hiyo. Falamma altaqa nnas, asema watu walipoanza kuingiana, watu wakawa ni wenye kupambana. Kharajtu, asema nikatoka, andhuru Hamza wa atabassaruhu, namwangalia Hamza, nikimwangalia Hatta raaituhu fi urdhi nnasi mithla aljamal alawraq yahuddu nnasu binafsihi bisayfihi hadda. Nikamwona namna anavyopambana, nikamwona namna anavyorusha upanga wake, nikamwona namna anavyowamaliza maadui zake. Hatta raaituhu fi urdhi nnas, asema ma yarfa'u lahu ahadun illa qama'ahu bisayf, na hakuna mtu atakayekuja upande wake ila yeye mwenyewe atakuwa ni mwenye kummaliza kwa upanga. Hakuna mtu aliyemface Hamza, aliyepambana na Hamza katika vita vya Uhud, ila Hamza alimshinda. Qala fahibtuhu, nikamwogopa, nikasema huyu kila ninayemwona yuammaliza, hata hakuna mtu mmoja ameweza kummaliza yeye. Qala fahibtuhu, nikamwogopa. Waja'altu aludhu minhu, nikawa sasa namvizia vizia, naangalia opportunity ya kummaliza, ya kurusha mshale. Qala faludhtu bisakhratin, nikaona mahali kuna kama jiwe kubwa, nikajificha nyuma pale. Asema nachungulia na ngojea fursa ya kurusha mshale wangu. Wa ma'iya harbati hatta idha stamkantu minhu hazaztu harbati, mpaka nilipoona kwamba sasa yuko pale na naweza kumdunga na kumrushia na kumuua. Asema nikaanza kuaim, nikirusha mbele na nyuma nikilenga. Qala thumma arsaltuha, nikairusha. Qala fawaqa'at fi thunnatihi. Thunna ni sehemu baina kitovu na aura ya mwanamme, lower abdomen, tumbo chini, chini ya kitovu. Asema nilipomrushia na nguvu zangu zote, haikuenda kwingine, ilienda moja kwa moja ikaingia chini ya kitovu. Qala hatta kharajat min baini wirkaihi. Asema katika hali kama hiyo nilimdunga, katika hali ya kumdunga nikawa sasa ni ikapita ile kuanzia nyuma ikatoboa matumbo mpaka ikadunga mapaja. Katika hali kama hiyo akaona sasa amefikia malengo yake. Katika riwaya asema hatta kharajat min baini rijlaihi, ikatoka mkuki kuanzia tumbo mpaka ikatoka kwa miguu na kudunga mapaja yake. Qala faghulib, alipoumizwa hivyo maadui sasa wakaanza kumwangukia yeye, hana nguvu tena. Qala waturiktu wa iyaha hatta mat, nikamwachia hiyo mkuki mpaka nikahakikisha amekufa. Qala thumma ataitu fa akhadhtu harbati, nikaja pale nikachungulia na kuangalia huku na kule, nikaenda nikachukua mkuki wangu. Thumma raja'tu ila al-askar, nikaenda mpaka sehemu ya jeshi. Walam yakun li bighairihi haja, asema mimi sikuwa na haja mtu mwingine isipokuwa yeye. Wa innama qataltuhu liu'taq, na mimi singemuua, lakini sababu ya mimi kumuua niliambiwa ukitaka kuwa huru, ukitaka kuwa free, muue Hamza. Hilo ndo kilichonipeleka. Falamma qadimtu Makkata u'tiqt, nikaja Makka nikawaambia nishamuua Hamza, wakaniambia you are a free man. Mtu mwingine na Hamza alikufa akiwa na umri wa miaka 50. Bilmunasaba, Hamza ibn Abdul Muttalib alinyonyeshwa maziwa na Thuwaibata radhiyallahu anha. Thuwaiba alikuwa ni mfanyikazi wa Abu Lahab. Sasa Thuwaiba alimnyonyesha Hamza radhiyallahu anhu Asadullah, na pia alimnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa yeye na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam japokuwa wanakaribiana kiumri, lakini walinyonyeshwa, walikuwa ni mandugu katika kunyonyeshwa, akhu radhaa.
Na katika wengine ambao mtu mwingine ambaye alibakia na akapambana vizuri ni Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu. Ulama wanasema wataraja almuslimun wataraka ba'dhum sahata alqital, Waislamu wengine wakaanza kukimbia na wakaacha pale watu walipokuwa wakipigana hiyo sehemu, wakaanza kukimbia. Wathabata Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu wa huwa hamilu liwa'i almuslimin. Mus'ab ibn Umair alibakia pale pale. Na kama munajua au kama hamujui pia niwafahamishe, watu walipokuwa wakipigana zamani, jeshi zilikuwa zikikutana, hawakuwa mbali mbali, jeshi zilikuwa zikiingiana. Na maadamu mimi niko katika jeshi langu, bendera imesimama, najua bado hatujashindwa. Lakini pindi mtu akiangalia huku na akiangalia kule, haoni bendera imesimama, anajua kwamba wamefanya nini? Wameshindwa. Ndio maana anayepewa bendera ni muhimu sana aizuie, kwa sababu morali ya wenye kupigana ni ile bendera. Ikianguka wanajua kwamba wameshindwa. Na Mus'ab ndo aliyepewa bendera katika vita vya Uhud. Qala fa aqbala alayhi Ibn Qami'atin. Ibn Qami'a ni mtu muovu sana. Alimua Mus'ab na alimpiga Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa upanga na kumpiga for months, miezi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaumwa, sababu ni upanga alipigwa naye na huyu Ibn Qam'a. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alimlaani na laana ikampata na yeye pia akauawa. Ibn Qam'ati alikuwa ni faris, alikuwa ni hodari katika kurusha mishale na upanga, na katika yeye alikuwa juu ya farasi. Akamwona Mus'ab bado ameshikilia bendera, akamaim kwenda kwa Mus'ab, akampiga mkono wake wa kulia na kuikata sehemu. Mus'ab akawa yuaumwa na damu inatiririka, akashindwa kushika kwa mkono wake wa kulia. Akatoa bendera kwa sababu hakutaka bendera ianguke. Bendera ikianguka kumaanisha mmeshindwa. Akaishikilia kwa mkono wa kushoto, na huku Mus'ab asema, hata kama mtakuwa mumemuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dini ya Allah itaendelea. Na alikuwa akisema, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na ikiwa atakufa basi siye wa kwanza, wote waliokuwa kabla yake mitume wamekufa, na dini ya Allah haijakufa, dini ya Allah bado iko. Fa akhadha al-liwa biyadihi al-yusra, akaishika bendera kwa mkono wake wa kushoto. Fadaraba ibn Qam'atin yadahu al-yusra faqata'aha, akamkata kwa mkono wake wa kushoto akaikata. Mus'ab radhiyallahu anhu fadamma al-liwaa bi'adudayhi ila sadri, akaishika kwa mikono yake sehemu ya juu, akaishika kwa upande wa kulia na kushoto, akaibana kwa kifua chake, madamu mkono huu umekatwa na mkono huu umekatwa. Katika hali kama hiyo, na huku yuasema wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Alipoona Ibn Qam'a hivyo, akachukua mshale na akamdunga na kumua. Fasaqata Mus'ab ibn Umair qatilan radhiyallahu anhu, bendera ikaanguka. Mtume sallam aona watu wana panic na bendera pia hakuna, akamwambia Ali radhiyallahu anhu, kimbia, simamisha bendera haraka. Qala fa amara rasul wa saqata al-liwa, bendera ikaanguka. Fa amara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Ali ibn Abi Talib an yarfa'a al-liwaa farafa'ahu, akamwamrisha Mtume sallam Ali aenda ibebe bendera, bendera ikasimamishwa. Mus'ab radhiyallahu anhu afanana na Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Ibn Qam'a akafikiri amemua nani? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam. Akaenda Ibn Qam'a huku akitangazia watu ya kwamba nimemuua Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akarudi kwa Quraysh akiwaambia qataltu Muhammada, nimemuua Muhammad. Na yeye hajui kwamba yule ni Mus'ab, si nani? Si Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mus'ab na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam walikuwa wamefanana pia. Kwa akili yake alijua amemuua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sheitani Iblis aliposikia hivyo akapiga fujo kwa sauti ya juu, huku watu wanakimbia, akaongeza panic zaidi. Qala wasarakha ash-shaytanu bisautin alin, akanyanyua kwa sauti ya juu akisema ala inna Muhammadan qad qutil, ala inna Muhammadan qad qutil, ala inna Muhammadan qad qutil. Muhammad ashauawa, Muhammad amemalizwa, hayuko tena. Waislamu waliposikia hivyo ikawa ni jambo zito sana sana, jambo zito sana. Waislamu wakagawanyika kundi tatu. Kundi ya kwanza waliposikia hivyo walikimbia, na hawa walifanya dhambi kubwa sana, katika akbaril kabair, katika madhambi makubwa mbele ya macho ya Allah, atawalli yawm az-zahf, ni mtu kukimbia mapambano. Jeshi zimepambana, kisha wewe ukimbie peke yako ukaacha Waislamu wenzako wakauawa, ni katika akbaril kabair. Hali kama hiyo, wengi wakawa ni wenye kukimbia. Wengine utashangazwa ni kina nani ukisikia majina yao. Miongoni mwa wale ambao waliokimbia ni Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Miongoni ambao waliokimbia ni Al-Harith ibn Hatib wa Sawad ibn Zaghiyah wa Sa'ad ibn Uthman na Uqbah ibn Uthman na Rufa'at ibn Mu'alla na Kharijah ibn Amr na Aus ibn Qaidhi. Hawa walikimbia, yani walikimbia mpaka mahali wengine wakajipata wako ndani ya Madina, na mtu hushtuka na panic ikawapata. Na hii ni dhambi kubwa walifanya. Na katika dhambi kubwa hii ni kwamba unawaacha Waislamu wenzako wakati wanapokuhitaji zaidi. Na wewe jiulize, mahali Waislamu wanakuhitaji zaidi alafu unawakimbia, uko na hiyo tabia wewe? Mahali Waislamu wana haja na wewe unakimbia, unaenda kivyako, hutaki kuwa support Waislamu wenzako, wanaumia. Na mifano ni mingi tuweza kutoa, lakini hawa walikuwa ni watu special, Allah aliwasamehe. Uthman radhiallahu anhu alipokuwa khalifa, kuna watu walianza kuzungumzia ubaya juu yake, wakasema huyu ndo yule aliyemkimbia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam siku ya Uhud, vipi mnamwacha yeye kiongozi wetu? Lakini Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu akamwambia hiyo si hoja, ni dhambi wamefanya, na dhambi mwenyewe Allah amewasamehe. Allah amewasamehe. Akamwambia naam, yeye na wenzake waliokimbia Allah aliwasamehe. Kwa ushahidi wa Qur'ani, Mwenyezi Mungu asema innal ladhina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani innama istazallahum ash-shaytan biba'dhi ma kasabu wa laqad afa Allahu anhum inna Allaha ghafurur rahim. Allah anasema wale ambao waliokimbia, walikimbia, waliowakimbia nyinyi na kuwaacha Yawma altaqa aljam'ani, siku ambayo jeshi mbili zilipokutana. Innama stazallahum ash-shaytanu biba'dhi ma kasabu, ni sheitani ndo amewashinda nguvu kwa yale ambao wao wenyewe wamejiletea kwa mikono yao. Lakini Allah asema wala qad afa Allahu anhum, Allah anasema nimewasamehe. Inna Allaha ghafurun halim, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusamehe, halimun ni mpole. Hii ndo kundi ya kwanza, na ni vizuri tuwaeleze kwamba wamesamehewa. Sasa Allah mwenyewe amesema hii ni dhambi, juu yake asema Allah nishawasamehea. Kuna faida gani sisi kueleza kwa nini mmefanya? Allah tayari ashawasamehe, na sote ni watu wa madhambi. Kama Allah alivyowasamehe wao, namuomba leo Allah tusamehe na sisi. Kundi ya pili ni kundi ambayo saru hayara, wamechanganyikiwa. Huku wanaona wengine wanapigana, huku wanakimbia. Mara wanataka kupigana, mara wanataka kukimbia, mara wanataka kukipigana, mara wanataka, they were confused. Na wengi katika masahaba walikuwa katika hali kama hii. Wasema kama Mtume Muhammad amekufa, wenzetu washakimbia na sisi twende. Alafu wengine wanaambia mkikimbia mwenda wapi nyinyi? Si mkufe katika njia aliyokufia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndo kundi ya tatu, wakawa ni wenye kubakia na kudumu. Walikuwa na thabat, na kulikuwa watu 14 special, 14 people walikuwa ni special katika siku ya Uhud, walikuwa wenye kudumu. Na hao 14 tutawataja katika darsa ya kesho. Hawakukimbia wao, wala hawakuwa na confusion, walisimama bila kuogopa. Na miongoni mwao ni Anas ibn Nadhar radhiyallahu anhu. Asema marra Anas ibn Nadhar radhiyallahu anhu ammu Anas ibn Malik ala baadhi sahaba, alipoona baadhi ya masahaba wako confused, wengine washakimbia, wengine wako hapa hawajui wafanye nini. Alipoona mimma adhalathum ash-sha'i'a wa hiya qatlu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam wa alqaw bisilahihim, wakatupa panga zao, akasema tuangoje kufa. Qala ma yujlisukum, Anas ibn Nadhar akamwambia nyinyi mnakaa kwa nini? Qala qutira Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtume ameuawa. Na mtume hakuuawa, aliuawa ni Mus'ab ibn Umair. Na confusion imesababishwa na Ibn Qayya, huyu aliyemuua Mus'ab, alifikiri alimuua Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na shetani pia akapiga fujo, Muhammad ameuawa. Ikabeba morali ya mushrikini wakaanza kufurahi, na ikashukisha morali ya Waislamu. Akamwambia kutila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Akawauliza famadha tasnauna bilhayati ba'da, okay, amekufa na nyinyi mwangojea kuishi kwa nini? Si muende mkafe kama yeye. Qumu famutu ala ma mata alayhi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Stand up, kufeni katika njia aliyokufa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Huku kukaa kutawasaidia nini? Kubakia katika maisha ya dunia itawasaidia nini? Amekufa na sisi tufe katika njia yake, salawatu rabbi wa salamu alayhi. Thumma qala radhiyallahu anhu, akaomba dua akasema, Allahumma inni a'tadhiru ilayka mimma sanaa haula, ya Rab, mimi siko katika hawa ambao wamevunjika morali, wale ambao wamerusha upanga zao baada ya Mtume Muhammad kuuawa, kwa sababu yeye pia alikuwa yajua mtume amekufa. Kisha akasema wa abrau ilayka mimma yasna'u haula'i almushrikin, na mimi ya Rabbi niko mbali na hawa mushrikin vitendo vao ambao wamemuua mtume wako.
Lakini hakikatan ilikuwa ni Mus'ab ameuawa, ni confusion. Saad ibn Muadh akakutana naye munhaziman. Saad ibn Muadh sahabi aljalil, huyu Saad ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa daraja ya dunia na akhira, lakini siku hiyo alikuwa si katika wale ambao waliokimbia, wala hakuwa katika wale ambao waliodumu. Alikuwa katika wale ambao waliovunjika morali wakarusha upanga. Asema Saad ibn Muadh, nikakutana na Anas ibn Nadhar akaniambia, aina ya Aba Amr, waelekea wapi? Faqala, akamwambia Saad, aulizwa waenda wapi, mtume ashakufa, where are you going? Anas ibn Nadhir akamwambia Saad, ya Saad ibn Muadh, aljannatu wa rabbi nadhar, mimi naenda janna na naapa kwa jina ya Allah, inni ajidu rihaha duna ahad, wallahi hapa ambapo mimi nipo nasikia harufu ya janna. Thumma akhadha yuqatilu almushrikina hatta qutil, akaanza kupambana nao, mumemuua mtume wangu, hakuna shida, nitakutana naye janna. Akapambana nao moja baada ya mwingine mpaka wakamzingira na kumzunguka, mwisho wakamuua radhiyallahu anhu arda. Lakini pale alipokuwa Allah alimjalia apate harufu ya janna. Baashara almuslimin, Saad baadaye alipokutana na mtume akajua kwamba mtume yuko hai hajauawa. Falamma qala famastata'tu ya Rasul Allah, akamwambia mtume sallallahu alaihi wasallam, tuliposikia umekufa, famastata'tu, sikuweza ya Rasul Allah an asna'u ma sana'a Anas ibn Nadhar, sikuweza kufanya kitu Anas ibn Nadhar amefanya. Na walipoenda kumwona Anas ibn Nadhar namna alivyokuwa akiwapiga mushrikin na wakamzunguka na kumzingira na kumdunga na visu na kupiga kwa upanga, fawujida fi jasadihi bid'un wa thamanuna ma baina darbatin bisayfin au ta'natin birumhin au ramyatin bisahmin waqad mathala bihi almushrikun fama arafahu illa ukhtuhu bibananihi wa kana hasanul banan. Katika hali kama hiyo, wakienda wakitafuta mwili wanashindwa kumpata Anas ibn Nadhar, labda ni huyu, labda ni huyu, labda ni huyu. Mwisho dada yake Anas ibn Nadhar baada ya vita kuisha, akitafuta akaona miguu ya Anas, akajua vidole vyake, akamwambia huu ndo Anas, huu ndo Anas ibn Nadhar. Alimjua vipi? Unajuaje? Ambia mimi namjua ndugu yangu vidole vyake. Wakimwangalia hivyo, wakimgeuza, wakaona kwamba amepigwa mara 80. Ukiangalia ni upanga umempiga, ni mkuki umemdunga, ni mshale aliyedungwa nalo, sehemu 80, na wakamkatakata mpaka uso, masikio hakujulikana. Watu wanaona mwili, haoni sura, lakini dadake ndo alimjua kwa vidole vyake vya miguu. Anas ibn Malik asema Allah aliposhukisha aya minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir. Allah anasema miongoni mwa wanaume, miongoni mwa waumini kuna wanaume ambao ni wa kweli katika maneno yao, ni wa kweli katika ahadi wanaochukua ya kwamba watasimama na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wengine washakufa, na Anas ibn Malik asema katika watu ambao waliokufa, aya hii Allah anawasifu kwamba ni wanaume wa kisawasawa ambao washakufa, asema ni ammi yangu Anas ibn Nadhar. Wa minhum man yantadhir, na kuna wengine bado wako katika njia wanaongojea kufa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Katika hali kama hiyo wakakimbia, wenye kukimbia walikimbia, wenye kubakia peke yao wakabakia, na wenye kupambana wakapambana. Quraish waliposikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaita Waislamu, njooni, njooni kwangu, wakija nyuma yake yeye akipigana, Quraish wakamzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walam yabqa ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ba'a maqtali haulai al-ansar ghairu Talha wa Sa'd. Hao watu 14 waliuawa, wakabakia watu wachache, Talha ibn Ubaidillah na Sa'd ibn Abi Waqas. Mushrikun wakaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Utba ibn Abi Waqas alipoona wamemzunguka, yeye yuko mbali, hawezi kumfikia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu kila mmoja yeye ndio yataka kumua Rasulullah. Yeye akawa yuko mbali, akaanza kuchukua mawe kubwa kubwa akimrushia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faramahu bilhijara fawaqa, akawa yuarusha mawe haimpati, yuarusha haimpati. Akachukua mawe moja akairusha, fawaqaa lishafatihi, ikaja katika ulimi, katika lips, ikapasuka ya chini. Akaendelea kurusha mawe, akaendelea kurusha mawe. Mtume sallallahu alaihi wasallam jiwe ikampiga katika uso mpaka meno yake ya nyuma zikavunjika na kuanguka. Akawa ni mwenye kurusha mawe, akawa ni mwenye kurusha mawe, na huku Talha ameweka mgongo wake ili hali ameinama, anamprotect Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Katika hali kama hiyo akaja Abdullah ibn Shihab. Alipoona Mtume sallallahu alaihi wasallam amerushwa, amepigwa na mawe mpaka ile kofia ya vita imeanguka, Abdullah ibn Shihab az-Zuhri akachukua mawe akairusha na kumpasua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fashajjahu fi jabhatihi sallallahu alaihi wasallam. Akaja Ibn Qami'a, yule aliyemua Mus'ab, akapanda juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam bisayf, juu yake, wadarabahu ala mankibihi, akampiga katika bega lake al-ayman ya kulia, na kumpiga na upanga, na kumpiga na upanga Rasul. Wadaraba ala mankibihi al-ayman darbatan shadida shaka ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam liajliha akthar min shahr. Hakutosheka kumpiga upanga. Thumma darabahu ala wajnatayhi, akachukua upanga na kumpiga Mtume kwa uso sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani fillah, katika hali kama hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kusukumwa, na yeye akawa amechimbiwa shimo kwa nyuma na Abu Amir al-Fasiq. Alipoona Mtume yuko peke yake na watu wamemzunguka, akaja kwa nyuma akachimba shimo. Mtume sallallahu alayhi wasallam fasaqata fi hufrati min al-hufar, akaanguka katika zile shimo, akaumia sallallahu alayhi wasallam, akawa ni mwenye kusimamishwa. Watu wengine wamekimbia, wengine wamebakia, wengine wamekuwa confused, lakini nusra ya Mwenyezi Mungu ikaja.
Katika nusra ya Mwenyezi Mungu, Allah alipoona namna mtume wake anavyopigwa, asema sallallahu alayhi wasallam, ishtadda ghadabu Allahi ala qaumin damu wajha rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allah akawakasirikia watu ambao wamempiga mtume wake mpaka wakamuumiza na kutoa damu kwa uso wake. Wakasaru rubaiyatahu, na wakawa ni wenye kumpiga mtume sallam na kupasua mdomo wake kwa chini, the lower lip, na kuvunja meno yake. Allah akatuma malaika wawili wamlinde Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, malaika wakubwa wakashuka kumlinda mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kulikuwa na watu 14 pia, lakini waliangushwa moja baada ya wengine. Malaika hawa wawili ni Jibril na Mikail, wakashuka. Inshallah kesho tutaangalia baada ya malaika hawa wawili waliposhuka ni nini ilitokezea. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tumpende Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ameteseka kwa ajili yetu ili dini inifikie mimi na wewe. Hii dini ambayo sisi tunaona ni kitu kidogo, au saa zingine tunaona ni nzito, kuambiwa kuswali, kufunga, toa sadaka, small small things. Watu walipitia shida, watu waliuawa. Wewe jiulize namna ulivyoshikana na dini ya Allah na yaqeen uliokuwa nayo kwa roho yako. Ungekuwa uko katika vita vya Uhud, ungekuwa katika kundi gani? Ungekuwa katika kundi ambao wanasababishia shida wenzao kwa sababu ya kutanguliza dunia, ikasababisha Waislamu wote wapate shida katika vita vya Uhud. Waliambiwa tu msishuke, lakini watu 40 ile kazi walikuwa wakifanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa yajua, akaambia msishuke, lakini kwa sababu mali inawapita wakashuka. Na waliposhuka natija ikawa ni hii. Faida kubwa tunapata katika vita vya Uhud, faida kubwa ambayo ndo kubwa kabisa, hakuna faida kubwa katika vita vya Uhud kama faida hii ambayo nitakayowaambia. Hakuna mtu atafaulu duniani wala akhira ikiwa tamuasi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. This is the biggest lesson. Hautawahi kufaulu katika dunia yako, katika akhira yako ikiwa utamaasi nani? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wama atakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Hatuwahi kufaulu wallahi, wallahi hatuwahi kufaulu ikiwa tufikiria tutafaulu kwa ujanja katika dunia, ikiwa wafikiri tutafaulu akhira kwa njia nyingine isiyokuwa njia ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wallahi hujafahamu. Simple instruction. Tukishinda musishuke, tukishindwa musishuke. Simple instruction. Sasa wewe ambaye unataka kufaulu duniani na akhira, jiulize ni mangapi mtume amekwambia ufanye umekataa kufanya, na ni mangapi ambaye Rasul sallallahu alaihi wasallam amekukataza akakwambia usifanye na wafanye. Hakuna njia ya kufaulu la dunia wala fil akhirah. Tuomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma habib ilayna aliman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna alkufra walfusuqa wal-isyan waj'alna min ar-rashidin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Allahumma ya muqallib alqulub thabbit qulubana ala dinik. Allahumma ya muqallib alqulub thabbit qulubana ala dinik. Allahumma ya musarrif alqulub sarrif qulubana ala ta'atik. Allahumma la taj'al ad-dunya akbar hammina. Allahumma la taj'al ad-dunya akbar hammina. Allahumma la taj'al ad-dunya akbar hammina wala mablagha ilmina wala ila an-nari masirana. Allahumma ighfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma anta a'lamu bihi minna. Anta al-muqaddim wa anta al-muakhir, la ilaha illa ant. Allahumma inna nas'aluka khayra ma sa'alaka minhu 'abduka wa nabiyyuka Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, wa na'udhu bika min sharri ma ista'adha minhu 'abduka wa nabiyyuka Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma inna nas'aluka ath-thabat. Allahumma inna nas'aluka ath-thabat. Allahumma inna nas'aluka ath-thabat. Allahumma inna na'udhu bika min al-hawli ba'da al-kawr. Rabbana la tuzigh qulubana, Rabbana la tuzigh qulubana, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma thabbit aqdamana, Allahumma thabbit qulubana, Allahumma thabbit alsinatana, Allahumma thabbitna bil qawli thabit fil hayati ad-dunya wa fil akhirah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.